Is it okay if someone can come and tell us what God has done right now?
Je, ni sawa kama mtu fulani anaweza akaja akatuambia kwamba jambo ambalo Mungu amemtendea?
You had a sickness in your body and you feel it's gone.
Ulikuwa una ugonjwa katika mwili wako na unajisikia kwamba umeondoka.
Somebody can come and tell us and give a testimony
Mtu fulani tu anaweza kuja hapa na atupe ushuhuda
of what God has done.
kile ambacho Mungu amefanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana abariki.
God bless you.
Amen.
Amen.
Mimi mwili ulikuwa unauma asubuhi.
My body was weak in the morning.
Nikamwambia dada kwamba mimi nasikia homa.
So I told my wife that I'm feeling fever.
Ni kweli mwili ulikuwa unauma wote, na hata nilivyokuja kanisani
My whole body was sick, even this time when I came to church.
kichwa na mwili wote homa tu.
Had all of this body.
Nikasema labda nichukue paracetamol kwenye begi nimeze,
So I said, maybe let me take paracetamol and swallow it.
lakini mhubiri alipokuwa akihubiri
But when the preacher was preaching
kwamba tuwe na imani na tuamini kwamba tunaponywa magonjwa yote,
that we have faith in God, that God heals all the diseases,
ni kweli Mungu ameniponya na sasa hivi ni mzima.
truly God has healed me.
Amen. God bless you so much.
Amina, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu Kristo awabariki.
May God, Jesus Christ bless you.
Na mimi namshukuru Bwana Yesu Kristo ameniponya.
I thank God.
Nilikuwa ninaumwa kikohozi kikali na mwili wote ulikuwa unauma, na nilikuwa hata natamani hata nisije kanisani vile nilikuwa ninaumwa.
I was having cough and I was having fever.
Nimekuja tu kwa kujilazimisha, lakini namshukuru Mungu ameniponya.
I came myself by forcing, but I thank God that has healed me.
Bwana Yesu awabariki.
Amen. God bless you.
Amina, Mungu akubariki.
Mungu awabariki.
God bless you.
Nami namshukuru Mungu amenitendea.
I thank God what he has done for me.
Nilikuwa na wasiwasi.
I was somehow afraid.
Nilikuwa na wasiwasi, kuna mambo nilikuwa nayaombea.
I was doubting of things.
Nilikuwa namwombea rafiki yangu kwa ajili ya kazi, lakini nilikuwa na wasiwasi.
I was praying for my friend for job,
Lakini nashukuru Mungu ile wasiwasi imeondoka na nina imani kuu.
but I thank God that the doubting has left me.
Amen.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu awabariki.
God bless you.
Namshukuru Mungu.
I thank God.
Nilikuwa na wasiwasi katika mambo yangu ambayo nayaomba kila siku.
I was doubting about the daily life issues,
Lakini baada ya mtumishi kuhubiri hapo,
but after the preacher was preaching,
najisikia kunyanyuliwa imani na Mungu ananiambia umepokea.
I thank God that my faith has been raised.
Amina. Mungu awabariki.
Amina. God bless you.
Bwana abariki.
God bless you.
Siku ya jana, tangu siku ya jana ilitokea kuna wimbo nilikuwa naimba, unanitokea tu naimba, sielewi kwa nini.
Today, yesterday, I was singing a certain song. I didn't know why I was singing.
Ulikuwa ni ule ulikuwa unasema amini tu.
It was saying, huh?
Alafu nikawa naimba hivyo.
Only believe.
Hata nilivyokuja leo tangu asubuhi nilivyoamka nilikuwa ninaimba wimbo huo huo.
Even this morning, I was singing that song, Only Believe.
Mhubiri alipoenda kusimama kuhubiri, andiko la kwanza alilolisoma kama tunakumbuka lilikuwa linazungumzia habari za kuamini tu kama yote yanawezekana.
When the preacher was preaching,
Na
so it reminded me that all things are possible.
moyoni mwangu pia nina mahitaji mbalimbali. Jambo la kwanza, nahitaji ukaribu na Bwana zaidi.
In
Nahitaji Mungu ajae katika maisha yangu.
my heart,
Nahitaji moto wa Bwana ujae zaidi katika maisha yangu.
I need God to be close with me and God to reveal himself in my life.
Jambo jingine pia nahitaji Mungu aniponye. Kuna vipele vilikuwa vinanisumbua kwenye huu mdomo kwa muda mrefu. Na pia jambo jingine, nimemaliza masomo, nahitaji Mungu anipatie kazi. Sasa wakati anahubiri somo lake, alivyokuwa akawa anahubiri moyoni mwangu, yani nikawa nasikia mguso fulani unafanyika katika maisha yangu.
So when he was preaching, I thought a certain touch when he was preaching.
Alipofikia sehemu ya kuanza kuombea wagonjwa, nikawa nimeshajiweka tayari, nahitaji Bwana aniguse.
When it was the time of praying for the sick, I was ready to receive.
Na wakati alipoendelea kuwa naomba, ghafla nikaanza kuhisi mguso fulani wa Mungu ukawa umenitembelea.
And when he was continuing praying, I felt a certain touch that passed me.
Aliposema kwamba uwepo wa Mungu unawatembelea watu, binafsi niliuona huo uwepo wa Mungu ulinigusa mimi.
When the presence of God were passing the people, I also felt the presence of God touched me.
Hata aliposema kwamba inueni mikono walioguswa, nilipogusa nikaona kuna uwepo fulani ulinigusa ukanijaa hadi huku chini.
Even when he said that to raise hands for those who are touched,
Kwa hiyo naamini Mungu atashughulikia shauku za moyo wangu na nimekwisha kuyapata kwa jina la Bwana Yesu.
I raised my hand because God has touched me.
Bwana abariki.
God bless you.
Nimeona muujiza umetendeka.
I've seen miracle that God has done.
Nilikuwa sioni jicho hili moja,
I did not see this one eye,
lakini ninaamini kwa maombi ya mtakatifu wa Mungu
but I believe for the prayers for the believers.
naona sasa, naangalia na.
Now I see and I can see very well.
Amen. Hello, sister. Sister.
Hey, dada, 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 dada Usanjala,
Sister. Which eye was it, the left or the right eye?
ilikuwa ni jicho lipi, la kushoto au kulia? La kulia. The right hand, the right eye.
It could not see for how long?
Je, halikuona kwa muda gani? Just about 1 month.
It could not see completely?
Je, halikuona kabisa? She could see partially, not totally, the whole of the eye.
She could see partially.
Yes. She couldn't see clearly.
Could she read with the Okay, could she read with the eye or
Je, ulikuwa unasoma na macho ama she was using the specs?
yes, but now she can see without the specs, read without the specs?
Kwa hiyo sasa unaweza kusoma bila miwani. Na je, ni lini ulianza kutumia miwani? Lini ulianza kutumia miwani? Since a long time.
Yes.
Yeah.
Yeah, let's give God praise for that.
So hebu tumpe Mungu makofi ya shukrani.
Bwana awabariki.
God bless you.
Mimi namshukuru Mungu.
Myself, I thank God.
Sikio langu la kulia
My right ear,
madaktari walisema halihitaji dawa,
the doctor said that it does not need medications or tablets.
kwa hiyo limekufa. Lakini kwa sasa baada ya
But now, after prayers,
maombi nikaamini, nikaa nafanya hivi mpaka sasa hivi nikifanya hivi nasikia.
I believe I was doing like this. Now I can hear.
Na mashine hii naona naenda kuiweka, siitumii tena.
This thing, I'm going to put it aside. I'm not going to use it anymore.
Amen. Kweli nasikia,
What is that?
It's something that they are using to hear.
linasikia, sikio linasikia.
Okay.
Yeah. So he's saying that he's not going to use it anymore.
Let me see it. Let me see that.
Alafu
Hebu nataka kuona.
pia mkono huu ulikuwa unauma.
Also, my left hand is not having any pain.
Mkono sasa hivi hauumi tena. Amen.
This is a hearing aid. Eh? Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
How long has the ear been
So I thank God.
Ninasikia
Je, imekuwa
dead?
hata
ni muda gani tangu umekuwa husikii?
ni muda mrefu sikio langu.
It's just a long time.
It could not hear completely.
Nimezunguka sasa aliko.
Je, lilikuwa halisikii kabisa?
Yaani mpaka madaktari wamesema hatuwezi hata kulitibu.
Even the doctors, they said that they cannot treat that.
Ndio utafute hii mashine ndio lipone.
He has to use this mechanical device so that he can hear.
Yaani mpaka utafute hii ndio usikie.
It can hear. But now it can hear, right?
Sasa hivi nasikia.
Sasa je, sasa hivi unasikia? Yeah.
Nasikia.
Now he can hear.
Is it this one or this one?
Je, ni hili ama la huku? The right ear.
The right ear.
Yes.
It is the one which was deaf, right?
Yes.
Okay, let's try to test it. Let him block the left ear and let's test.
Hebu jaribu kuziba sikio la kushoto. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Let's give God a hand of praise.
Hebu tumpe Mungu makofi ya shukrani.
Thank you for that testimony.
Tunashukuru kwa ushuhuda huo mzuri.
Mungu awabariki kanisa.
God bless you.
Mimi nashukuru kwa sababu nimepata muujiza hapo. Nimekuja asubuhi,
Myself, I thank that I have received my miracle because in the morning,
miguu ilikuwa nakufa ganzi,
my feet was feeling pain.
alafu na masikio yangu huwa sisikii. Masikio yangu huwa sisikii.
And both of my ears, I couldn't hear anything.
Alivyokuwa anasema endeleeni kuomba, Kwa sababu ya masikio nilikuwa nashika hili, nashika hili.
So when he was saying that continue praying because my ears couldn't hear,
Ni upande wa huku ndio huwa sisikii vizuri, upande wa kushoto.
because I couldn't hear clearly.
Sasa nikawa naziba huku, nategemea labda nitasikia, sisikii.
So I was trying to block the other ear so that I can hear for the other ear.
Baadaye nikasikia kitu kama kinafunguka upande wa huku.
Later on, I felt like something is rotating this side.
Nikafunga huku ambako nakosikia.
So I blocked the side which I could hear.
Nikasikia huku ambako sisikii.
Then I had the other ear which I couldn't hear.
Sikuamini.
So I believe
Baada ya kusema kwamba watu washuhudie, nikasema nitashuhudiaje sijaelewa, ngoja nisikilize wale wameshuhudia.
that when they said that people should testify, so I said, let me come and testify.
Sasa walipokuwa walivyoendelea kushuhudia huku, mimi nikaziba lile nisikia huku.
When they were continue testifying, I blocked the other ear.
Kwa hiyo walivyokuwa naendelea kushuhudia nikawa nawasikia.
When they were continue testifying, I hear what they were testifying.
Jina la Bwana. Namshukuru Mungu. Nashukuru sana.
So I thank God.
So is it the left or the right ear?
Kwa hiyo ilikuwa ni jicho la, sikio la kushoto au la kulia?
Hili ndio huwa sisikii kabisa.
Ni ile sikio, the right.
It's the right ear, which was deaf, right?
Yes. Yes. Yes.
But now it can hear properly.
Kwa hiyo sasa hivi linaweza kusikia vizuri.
Nilikuwa na wakati wanashuhudia sikuinuka, nikawa nasubiri kwanza nione nasikia kule.
When they were testifying,
Kwa hiyo walipokuwa wanashuhudia nasikia.
she could hear what they were testifying.
So the ear can now hear, right?
Kwa hiyo sasa hivi sikio lako linasikia.
Nasikia. Ndio nikiziba hivi nikiongea nasikia.
Yes, she can hear.
How long has it been deaf?
Je, limekuwa ni mara ngapi hilo sikio kwa, I mean, limekuwa kwa muda gani hilo sikio lako likiwa halisikiki?
Kwa muda mrefu. Ni muda mrefu.
It has been a long time.
Huwa linaziba naombewa hapa linazibuka hivyo hivyo.
Like 5 years?
Imekuwa kama kawaida.
Kama muda gani? Miaka 5 hivi?
Ganzi ni muda mrefu na yenyewe kama miaka 6. Lakini sasa hivi sisikii.
Like 6 years.
Let's try to test the ear.
Hebu tujaribu kujaribisha hilo sikio kama linasikia kweli.
Aha. Yes. Nasikia.
Yes, let's repeat.
Nasikia.
Hebu rudia, weka mic hivi afu rudia akiwa anakuambia sikio ni ili kujua kwamba kweli hilo sikio linasikika.
Ndiyo.
Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Mulamu.
Mlamu.
Mulamu.
Mlamu.
That is Luganda, my tongue.
Hicho ni Kiluganda.
Yesu Mulamu, Jesus is alive. Amen.
Yesu anaishi, maana yake alichokuwa akisema.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mimi nilikuwa na changamoto mbili.
Myself, I had two challenges.
Changamoto ya kwanza nilikuwa na hofu sana.
The first challenge, I was so afraid. I had fear.
Lakini kwa mahubiri ya leo na kwa kunyosha mkono kwa imani yangu nimeamini nimetolewa hofu.
But for today's preaching, I believe
Hofu yangu imeondoka, sina hofu tena.
that my fear has left me.
Lakini nilikuwa na changamoto nyingine, nilikuwa naumwa sana mgongo, yani kuinama hivi nilikuwa siwezi.
But I had another challenge.
Yani siwezi, lakini
I couldn't bend my back. I couldn't.
baada ya dada kutoa ushuhuda pale na akasema kwamba alikuwa anataka kuangalia kwamba ni nani asikie, nikasema laiti na mimi
Yeah, when they were testifying, I tried to also myself to, if I can be able to bend.
sasa hivi naweza. Namshukuru Mungu.
Now I can.
Amen. Let's give God a hand of praise.
Hebu na tumpe Mungu makofi ya shukrani.
How long has it been?
Je, imekuwa kwa muda gani?
Ni muda kama miaka 2 au 3.
Just like 2 years or 3 years.
2 years. Oh, let's give God a hand of praise.
Hebu tumpe Mungu makofi ya shukrani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu abariki.
God bless you.
Mimi nilikuwa na shida moja.
Mimi, myself, I had one problem.
Nilikuwa na shida ya ngozi.
I had a skin problem.
Nilikuwa natokea na viupele katika mwili wangu, mwili mzima.
There were small rashes on my skin, all over the body.
Ilikuwa imenitokea kwa muda mrefu, kuanzia
It happened long time ago.
nakumbuka kuanzia mwaka juzi.
I remember since 2 years back.
Baadaye vikawa vinanitokea kwenye sehemu ya mikunjo,
Later on, those rashes were taking place in the joints.
lakini sasa namwamini Mungu kwa mahubiri ya leo.
But now I believe
Namshukuru Mungu sana na naamini nimepona.
that God has healed me.
Have you got a change yet, or there is no change yet?
Je, umepata mabadiliko yoyote au hakuna mabadiliko yoyote?
Sasa hivi sisikii miwasho tena.
Now I don't feel any rashes.
Rashes, the itching, eh?
Yes. The itching.
Yes.
Yeah.
Okay, let's give God a hand of praise.
Hebu natumpe Mungu makofi ya shukrani.
God bless you so much. Hallelujah.
Hallelujah.
Let's give God a hand of praise.
Hebu tumpe Mungu makofi ya shukrani.
Yes. Now, those are some of the people that God has healed instantly.
Sasa hao ni baadhi ya watu ambao Mungu amewaponya tu kwa haraka.
God is going to continue healing.
Mungu anaenda kuendelea kuwaponya, kufanya uponyaji.
Some of you, by evening,
Baadhi yenu mpaka kufikia jioni
you realize that the sickness is gone.
utajua kwamba ule ugonjwa umeisha.
Some of you are even feeling right now that change has begun to happen
Wengine pengine wameanza kuona matokeo fulani yanaanza kutokea,
because God is gradually healing you.
kwa sababu Mungu anaenda kukuponya kwa hatua hatua.
Some of you, by tomorrow morning, the pain will be gone. All the sickness will be gone.
Baadhi yenu wengine mpaka kesho asubuhi maumivu yote yatakuwa yameisha au ugonjwa wote umeshaondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Some of you, by tomorrow morning,
Baadhi yenu mpaka kufikia kesho asubuhi
the sickness will be completely gone.
magonjwa yote yatakuwa yamekuondoka kabisa.
Others, within 2 to 3 days, will be completely healed.
Wengine watahitaji siku 2 mpaka 3 hadi ugonjwa wote umeisha.
Just continue believing.
Lakini endelea tu kuamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Because all things are possible
Kwa sababu yote yawezekana kwa wale waaminio.
to them that believe. Hallelujah.
Haleluya.
If there's anyone who wants the hands to be laid on, you can come here and I just lay hands on you and then we finish the service.
Kama kuna mtu anayetamani au anataka kuwekewa mikono, basi unaweza kuja hapa ili uwekewe mikono.
Hallelujah.
Haleluya.